Tamko la kwenda kushikiliwa Mheshimiwa Halima Mdee, mbunge wa Kawe. Tumeona tuliseme na sisi japo kwa uchache, kwa sababu tumepata fursa. Na tunalisema kwa sababu linatugusa, kwa kuwa Halima Mdee ni sehemu ya diwani katika jiji la Dar es Salaam. Lakini pia ni mjumbe wa baraza la jiji, ukiondoa pia mjumbe wa baraza la manispaa ya Kinondoni. Sisi chama cha wananchi CUF madiwani, kwanza tunalaani kitendo hiki cha mheshimiwa mkuu wa wilaya kutoa tamko na maamrisho ya kukamatwa kwa Halima Mdee na kushikiliwa kwake. Tunalaani kwa sababu tunaona ni ukiukwaji wa haki za kibinadamu, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kujieleza na kutoa maoni yake. Tunalaani kwa sababu tunaona taifa linakoelekea siko kunakotakiwa kuelekea. Kwa hiyo sisi kama madiwani wa CUF tunalaani kitendo hiko na hatukubaliani nacho. Haki sawa kwa wote. Mimi ninaizungumza ni naibu meya wa jiji la Dar es Salaam, na nazungumza kwa niaba ya madiwani wote wa chama cha wananchi CUF katika mkoa huu wa Dar es Salaam kwamba tunapinga baada ya kuona ukandamizaji. Halima Mdee kama Mtanzania ana uhuru wa kueleza na kutoa maoni yake, kwa sababu katiba inamruhusu kila Mtanzania kueleza maoni yake, kutoa maoni yake. Kwa hivyo sisi kama madiwani wa chama cha wananchi CUF, alichokifanya Mheshimiwa Halima Mdee hatujakiona kama kosa, kwa sababu tunaamini yale ni mawazo yake na ana uhuru wa kuyatoa mawazo yake, ikiwezekana hata kumshawishi mtu mwingine aamini kama anavyoamini yeye.